Akili ya mbali ya kumshinda shetani. Jambo la nne, silaha kubwa anayotumia shetani kumwangusha mtu ni silaha ya udanganyifu au silaha ya uongo. Hii ndio silaha kubwa adui anatumia kumwangusha mtu. Silaha kubwa anayotumia shetani kumwangusha mtu ni silaha ya udanganyifu au ni silaha ya uongo. Mwanzo sura ya 3 tumesoma ule mstari wa 4 na wa 5. Maandiko yanasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mungu aliwaambia mkila ili tunda mtakufa. Angalia anachokitumia, anatumia udanganyifu. Anamdanganya, anaanza kudanganya. Hii ndio silaha yake kubwa. Anasema hakika hamtakufa. Angalia anachokisema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Anamdanganya. Watu wanasemaga uongo wa ukweli, uongo wa ukweli. Ndio anachokitumia shetani. Anakuwa kama anakuscrub hivi, anakudanganya kweli hivi, kumbe ndio unaingia right. Hiyo ndio silaha kubwa hasa anayoitumia shetani. Anatumia udanganyifu kukuangusha. Uongo huenda haraka sana zaidi ya ukweli. Ndio maana watu wengi wanaosema kweli hawachukuliwi kwa uzito. Uongo unaenda haraka sana, unaenda fasta sana kuliko ukweli. Watu wanapenda wengine uongo, wanapenda uongo. Uongo ni njia ya shortcut inayowaua wengi. Uongo ni njia ya shortcut inawaua wengi. Uongo huenda haraka zaidi ya ukweli. Kwenye Biblia kulikuwa na mfalme mmoja ambaye alikuwa anapenda kutabiriwa. Akitabiriwa ukweli na nabii, yule mfalme akawa anamchukia yule nabii kwa sababu anamwambia ukweli, anamtabiria ukweli. Siku moja kuna vita imetokea, vita mahara. Kuna mfalme wa Yuda, mfalme wa Yuda akawa anaongea na mfalme wa Israeli, akamwambia hakuna nabii wa Bwana hapa, tujue namna gani ambavyo Mungu anasema. Yule mfalme akasema yupo nabii wa Bwana, lakini huyu hanitabiriagi mema. Yeye anadhani labda anatabiriwa mema. Wakati huo huo, kumbe mbinguni, maandiko anasema mbinguni kuka Mungu akawa anauliza, jamani, tumtume nani akaende akapeleke taarifa kwa huyu mfalme. Maandiko yanasema akaibuka pepo akamwambia Mungu, niko hapa, nitume mimi, nitume mimi. Mungu akamuuliza, utaenda kusema nini kwa huyo nabii? Akasema nitaenda kusema uongo, nitaenda kudanganya, nitaenda kumanipulate, nitaingia wale manabii wake, halafu nitatumia ule uongo ili kusudi nipate kusema. Yule nabii akawa anaona ule ujumbe au ile ajenda iliyokuwa inapangwa na yule pepo. Akasema nikienda kuambia huyu hawezi akakubali. Kwa hiyo alichokifanya nini? Ni kukaa kimya. Wale manabii ambao yule pepo alipotoka kule mbinguni akawaingia wale manabii, wakaanza kumwambia uongo yule nabii, wakaanza kumwambia uongo yule mfalme. Wanampusha, wanamwambia mfalme utafanikiwa, utashinda, mfalme utafanikiwa, utashinda. Mfalme wa Yuda akamwambia sijalizika bado, tumtafute yule nabii ambaye unasema hakutabiriagi mema. Yule nabii akaja akaanza kumwambia, niliona nilipokuwa kwenye maono nikaona mbinguni kuna pepo ameibuka ambaye anakuja kukudanganya kupitia manabii. Yule mfalme akasema, unaona sasa anavyonitabiria. Na kweli alipoenda hakurudi vitani, hakurudi. Kwa hiyo shetani anachokitumia hasa nini? Anaibua spirit of, anaibua roho ya uongo ya kukudanganya ili kusudi usipige hatua. Kwa hiyo watu wengi leo wameanguka, wamepotea, wamefika hatua hawajapiga hatua, ni kwa sababu kuna roho imeinuka ya kuwadanganya. Shetani anatafuta mbinu. Ilikuwa sio rahisi kumdanganya Adamu. No, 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 was not easier. Ilikuwa sio rahisi kumdanganya Adamu, mtu ambaye amebeba utukufu wa Mungu, mwenye mamlaka, amewapa majina wanyama wote waliokuwa mle, hata nyoka alipewa jina na Adamu. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kumdanganya, ilikuwa sio rahisi kumkamata Adamu. Ni mpaka shetani alipotumia udanganyifu akasema tutamdanganya. Akatumia nyoka, akatumia mwanamke, akamdanganya, na kweli akadanganyika. Watu wengi leo umedanganyika. Ulidanganywa kisha olewa, nafanya ulidanganywa. Ulidanganywa ni tukizaa tu nitakuoa. Umepigwa mimba, amekuacha. Ulidanganywa kwamba oh, Ni watu wengi leo wameingia kwenye ule mfumo wa kudanganywa. Wengi wamepotezwa, wengi wameharibiwa. Alikudanganya atakuoa, mkaanza kushiriki ngono, mmefanya fanya, mmetoa mimba za kutosha, leo hii amekuacha. Ngoja nikwambie, shetani anatumia udanganyifu, danganyifu wa mali. Watu wengi wamedanganywa na fedha walizonazo, wamedanganywa na shughuli za dunia, wakajikuta wengine badala ya kupata mafanikio wana struggle kwenye maisha yao, hawaoni kama Mungu anawasaidia. Ni kwa sababu kuna roho ya udanganyifu. Roho ya udanganyifu inapakwa matope na udanganyifu unawekwa kama wa ukweli fulani hivi ili watu waamini, kumbe ni udanganyifu. Angalia sana usije ukadanganywa, ukaja ukafika hatua ukapotezwa, kwa sababu shetani ndo anatumia hiyo njia. Jambo la tano, shetani huwa anashughulika na mtu mwenye kitu ndani yake, kwa sababu anakitafuta hicho kitu kilicho ndani ya yule mtu. Shetani hajawahi kushughulika na watu ambao hawana kitu, hajawahi kushughulika nao ambao hawana chochote, yani hana, mimi tu ni wa hivi. Shetani hashughuliki na watu ambao hawana. Shetani anashughulika na mtu mwenye kitu. Ukiona unapigwa vita sana, unapigwa vita, unapigwa vita kila mara, ujue una kitu, na hicho kitu ndio maana kinapigwa vita. Haleluya! Hicho kitu kinatafutwa na shetani. Shetani hatafuti watu ambao hawana kitu, anatafuta watu wenye kitu ili kusudi wapate kupigwa vita. Adamu alikuwa amepewa mamlaka ya uungu ndani yake. Shetani alipojua huyu mtu sasa amepewa mamlaka ya ulisi na nguvu za uungu ziko ndani yake, shetani akasema, nitamtafuta huyu mtu nimwangushe kwa anguko kubwa, nimwangushe kwa anguko lisilokuwa la kawaida. Na kweli adui akaingia kwenye bustani ya Edeni ili kwenda kutafuta hicho kitu. Ngoja nikwambie, shetani anakitafuta hicho kitu, na akisha akipata amesha kumaliza kila kitu. Akikupata tu amesha kumaliza kila kitu. Ngoja nikusomee maandiko, kitabu kile cha Mwanzo hiyo hiyo sura ya 3 ule mstari wa 7. Maandiko yanasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wako uchi. Wakajijua ya kwamba wa uchi. Walipokula tule tunda, kitu kikaondoka ghafla, wakajikuta wako uchi. Manake nini? Manake kile kitu kilichokuwa kimetafutwa kimeondoka tayari, kimeondoka, kimetoka. Mstari wa 10 maandiko yanasema, akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Ndiyo maana dhambi ikiingia kwa mtu ambaye ndani yake kuna Mungu, unajisikia mtupu, unajisikia huna kitu, unajisikia mweupe. Ulikuwa unaomba unashangaa hata maombi hata dakika 5 hauombi tena. Ulikuwa unahubiri, ule mzigo wa kuhubiri unaondoka. Ulikuwa unampenda Mungu, unapenda kuimba, unapenda kuimba tenzi, unapenda kuimba kumwabudu Mungu, unashangaa ule mzigo umeondoka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umetenda dhambi. Dhambi ikishaingia tu ndani yako, unaanza kujiona uchi. Adamu na Hawa wakaanza kujiona uchi, wakawa wanatafuta namna ya kujificha, wakawa wanatafuta namna ya kujificha, kujikava tena, kwa sababu wako uchi. Unatumia uzoefu, unaona kabisa uko mtupu, unatumia tu uzoefu kwenda kuomba. Unaomba, unajiona kabisa huu mtupu, unatumia tu uzoefu kuimba, kumbe huu mtupu kuna kitu kimeondoka, hakipo ndani yako, huu mtupu kabisa. Unaona huu mtupu, unajilazimisha tu kuimba, unaimba kwa mazoea, unaimba kwa mazoea. Kama Samson anasema, nitainuka kama ilivyo mazoea, nilivyozoea, nitainuka nikapigana na Wafilisti. Kumbe yuko mtupu, roho wa Bwana ameondoka. Uje nikwambie, dhambi ikiingia ndani yako unajiona uchi. Maana yake nini? Maana yake ile covering, ule utukufu unaondoka, yale mamlaka yanaondoka, unakuwa kama tu patu, yani hauna chochote tena, kwa sababu dhambi ina kawaida au dhambi ina kawaida ya kuondoa ule utukufu wa Mungu, yale mamlaka. Nimekwambia kama ulikuwa unahubiri unashangaa hauna ujasiri tena wa kuhubiri. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu unakosa ujasiri hata wa kusimama madhabahuni, ni kwa sababu umekuwa uchi, hauna tena coverage ya kimungu ndani yako. Kama wewe ulikuwa unaimba unaomba, hauna coverage tena ya kimungu ndani yako.
Unajikuta kuna kitu kimeondoka, hakipo. Unajikuta kuna vitu vimeondoka, havipo, kwa sababu hauna coverage tena ya kiungu ndani yako. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.